Jina langu naitwa Regan Josephat Zake.
Unaitwa
Regan Zake.
Regan Sande. Kutoka wapi Regan?
Ndiyo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya Karagwe, sasa hivi naishi wilaya mpya, sasa hivi ni Kyerwa.
Hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Kwa kweli mimi tangu nifike huku Dar es Salaam nina miaka miwili sasa hivi, ila nilipokuwa nafanya biashara zangu macho sioni vizuri. Kaenda hospitali nikapima, kanipa miwani, lakini yenyewe nilikuwa sioni, siwezi kusoma hata Biblia nilikuwa nashindwa hata kuifunua kusoma. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo nilipofika hapa, kwa kweli nimeona muujiza wangu, nimeona nimeweza kusoma hata maandishi hapo, mtu ameletea Biblia hapa nikasoma tena. Kwa kweli niseme niende kumshukuru Mungu. Kwa kweli Mungu wa Kanana anafanya kazi.
Unakaa Dar es Salaam sehemu gani?
Nakaa Mbezi.
Mbezi.
Ndiyo.
Macho yamekutesa kwa muda gani sasa?
Miezi mitano.
Miezi 5. Unaweza kusoma sasa?
Ndio, wameletea Biblia hapa nimesoma. Na nimeona hapo juu nimefungua nimesoma. Kwa hiyo nafurahi sana. Nilikuwa nasoma kwa shida.
Amen. Ulikuwa?
Nilikuwa nasoma kwa shida mpaka nivae miwani na penyewe nilikuwa sioni vizuri.
Miwani iko wapi yenyewe?
Hii hapa.
Hebu lete Biblia asome hapa. Huko juu kote unaona vizuri huko.
Ndio, huku naona vizuri kwa kweli.
Hebu lete Biblia tuone maandishi madogo haya. Anaweza akatusomea. Haya, kazi kwako. Biblia hiyo hapo. Anza juu hapo.
Yohana Mtakatifu.
Aha, hii ni Yohana, umesoma wapi?
Mathayo Mtakatifu hapa.
Mathayo Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza unasoma. Nasoma
Anza hapa juu hapo.
kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Basi, makofi na vigelegele. Haya. Yesu afungue macho yako kabisa, uchawi na nguvu za giza zihame. Ufanye biashara zako na kazi zako uone sawa sawa, ujue kuhesabu hela. Katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Enenda na uzima wako. Usikose mahali hapa. Sikiliza. Kila Alhamisi tuko hapa. Tunaombea hapa Alhamisi na Jumapili. Usikose kuleta wagonjwa, maombezi ni bure bure kabisa. Amepokea muujiza wake, wanarogana hapa kwenye biashara ili asione. Sasa anaona. Piga makofi na kwa Bwana.